We are discussing that we are going to have a joint refinery in Tanga to benefit all of us.
Nilimbana Ruto, kaambia umekwenda kutangaza refinery Tanga, mbona mimi sijui?
Lakini mtu yenu wako uongo.
Sasa atasema mwenyewe pale kwa nini katangaza. Yanapotokea maovu Kenya ni maovu yetu, yanapotokea maovu Tanzania vivyo hivyo, tushirikiane kuyaondoa.
Sisi hatuna cha kusoma kwa Wakenya isipokuwa Wakenya watoke kule waje wajifunze kwetu, waje watalii kwenye nchi yetu waone.
Your Excellency Honorable Ruto, tunakuheshimu sana. Do something. Demokrasia, that is not democracy in Kenya.
Leo tulikuwa tunazungumza na Rais Ruto asubuhi. Tukawa tunazungumza jinsi ya kudeal na hawa watoto wetu watovu wa adabu.
Wao tuliwaona kule walienda kunajisi mpaka bunge lao, nchi gani ile?
Wanaojiita nani hilo jina?
Of Gen Z.
Hao hao. Eti na wenyewe wanajifanya ni hao wa East Africa. Kwa hiyo popote wanakwenda kupigania demokrasi. Kwa hiyo wafanye fujo huku, wafanye fujo huku, wachome huku, wachome huku, wadisturb serikali zao. Nikamwambia Ruto, we have to stand firm on this, watovu wa adabu hao. Tusichague wa Tanzania au wa Kenya. Wakija kwangu na chapa mikwaju, wakija kwako chapa mikwaju.
Lakini punde si punde.
Hamtakuwa na nyinyi.
Ni untouchable. If you try, you face the consequences.
Kuna klipu kadhaa za kunisema niko bias na nini.
Sisi ni kisirani. Sisi ndio kisirani ile baya.
Nalofanya ni kulinda nchi yangu na ndio wajibu niliopewa.
He's a Tanzanian who's very annoyed with us.
You're giving the president sleepless nights huko. How we mume occupy.
Tuna occupy Tanzania.
Wamewajua wame switch off your ex, eh?
Ati?
They've switched off.
In Tanzania?
Wamezima hiyo.
What do you mean?
Anasema Samia anasema vinyangarika hawa. Ruto amesema Ruto amezoesha vinyangarika wa Kenya vibaya. Anawabembeleza sana hadi wanafikiria wanaweza kuniingilia mimi. Mimi ni jike shupavu.
Mimi ni jike shupavu.
Na nitawakanyaga hadi watii. Sasa hapa ndio tuna try ku understand. Msijaribu kuleta usenge Tanzania. Tuko hapo kwa ku understand what is usenge. Na hata tukanyaga.
Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sio kumfanyia bullying.
Sasa tunaongea Kisheng. Ukikwama unaongea English.
Tabia mbaya ambayo watu wanaichukua AI, wanaenda kuleta michezo ya ajabu, wanachora mapicha si mazuri.
Unaongea tu Kiswahili lakini hujui unasema nini.
Hakuna mtoto anaweza kukaa kimya kumwona mzazi wake anatukana.
Hawa manabii wameinuka.
As a Kenyan leader, I know that we leaders have a responsibility to Kenyans and no other person. I was deeply embarrassed, Honorable Speaker, that at a time when people are being deported from our neighboring country, and if you look at my passport, Honorable Speaker, I have the blue passport. It says East Africa Community. When I was a member of the Law Society of Kenya, Honorable Speaker, at the council, we used to do something called, push for something called cross-border practice. There are lawyers who are qualified from the University of Dar es Salaam, Tanzanians, who practice law in our Kenyan courts. There are students at the Kenya School of Law from Tanzania and from Uganda. I know lawyers who went to Kampala International University and Makerere who qualified there, and they have come to the Kenya School of Law. They are practicing law in Kenya. So therefore, Honorable Speaker, for us to have a situation where people cannot be allowed to move freely in the community is something that we must call out.
Wa ulinzi wa taifa letu haujajengwa kama ule ukuta wa China, China Great Wall, haujajengwa kama ukuta wa Babeli. Uzio wa ulinzi wa taifa letu umejengwa kwa mioyo ya uzalendo wa vijana wetu.
Activism in itself, Honorable Speaker, is not a crime. I know Tanzanian law, there's no law that says activism is a crime.
Tumevumilia majirani. Tena nyie mmekutana na polisi ambao hawa sisi tunashinda nao kila siku, yaani ambao wamezoeazoea kidogo mambo ya uraia. Tuna wengine wanafanana na miti na udongo.
Hapa Kenya sisi hatutishiwi. Mimi nataka niambie Tanzania, kaeni kwenyu. Kujeni mbebe wa vile mawenyu muende nao. Tumechoka.
Tunawalishia vilema zenyu, bado mnaongea mbaya kwa Kenya.
Kama tunataka twende kwenye dibeti za matusi, tutafungulia Doto Magari mmoja tu atamalizana nao bila kuweka mtu mwingine. Doto Magari mmoja tu Kenya nzima watamtambua.
Sisi wa Kenya hatutishiki, hatuogopi.
Huyo shetani amemea pembe sana hapa Kenya.
During the COVID time, I used to teach these Gen Zs. You could easily tell how they were using chemistry.
We know.
Right? To know the components of tear gas.
Hey!
Namleta strawberry.
Oh, really?
Tabia mbaya ambayo watu wanaichukua AI, wanaenda kuleta michezo ya ajabu, wanachora mapicha si mazuri kwa ajili ya kufanya bullying kwa rais wetu Samia Suluhu Hassan. Kama mjumbe wa kamati ya ulinzi na usalama, ninakataa na ninakemea kitendo hiki kwa sababu hakikubaliki. Kama viongozi kwenye taifa hili, kwenye Biblia wapo, kwenye msahafu wapo, kwenye Kurani wapo, waheshimiwe. Aheshimiwe rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sio kumfanyia bullying kwa sababu ni mwanamke, eti kwa sababu kawaje. No, ninakataa kitendo hiki kwa sababu si afya kwa taifa letu. Rais wetu yupo eti kwenye mitandao, mara kachora katuni hii, mara katuni ile. Nakemea, washindwe na walegee, kwa kuwa sisi ni wanawake, hatuwezi kuruhusu, haturuhusu tukio hili liendelee kutenda. Wasijenge mazoea, wakome, wasijenge mazoea, kwa sababu wakijenga mazoea, Mheshimiwa Mwenyekiti, watazoea kidogo kidogo, baadaye tutaona wameingia chumbani, watoke. Taka kwenu mwende mkakomeshe vitendo vinavyoenda kufanywa ndani ya mitandao kumdhalilisha rais wetu. Mwende mkaifanye kazi ya kuingia ndani ya mitandao kama mlivyofanya kazi ya kupambana na majambazi wanaotumia vyombo vya moto. Hawakukushindeni na walikuwa wanakuja na vyombo vya moto, lakini tunataka sasa muingie kwenye mitandao. Kazi iliyokuweko kule, vitoto vidogo hata kunyonya havijamaliza kwa wazee wao. Kila mtu ana maneno na lugha anayozungumza ambayo haistahili kuambiwa rais wetu. Rais wetu amekuwa akijitoa kwa ajili ya taifa hili kwa namna ya kipekee. Hakika Mungu alimuita kuwa rais. Tumwangalie kwa namna ya kipekee. Toka siku yake ya kwanza wakati inatunga mimba yake, Mwenyezi Mungu alijua kwamba anamtengeneza Rais Samia kuwa rais wa Tanzania. Alijua fika kwamba huyu ninamtengeneza kuwa rais, ndio maana akawa na roho ya uvumilivu ambayo hata sisi viongozi tuliokuweko humu tusingeweza kuvumilia. Alimtengeneza kuwa mwanamke jasiri. Kati ya vitu ambavyo tunajivunia pamoja na ujasiri wa mama yetu kuweza kuvumilia hali inayoendelea. Muda wote rais wetu anatuasa halahala jirani. Tumevumilia majirani, lakini imefika wakati mama, tumeshindwa watoto wako kuvumilia, tumeshindwa, hatuwezi. Hakuna mtoto anaweza kuthubutu kuvumilia kumwona mzazi wake anatukana. Hakuna mtoto anaweza kukaa kimya kumwona mzazi wake anatukana. Mama, umetufunza tukae kimya. Umesema mzigo huu kwenye hotuba zako unaweza kubeba, ila sisi watoto wako hatuwezi kubeba. Tumechoka. Mheshimiwa Mwenyekiti, tuambie vyombo vya ulinzi na usalama, kuna kenge wa ndani alafu kuna kenge wa nje. Shughulikeni na kenge wa ndani, malize na wa nje. Imekuwa kuna vitoto hata vidogo, mtu akipata uhuru tunayo Tanzania, tunafanya tunachokitaka, lakini sio kumgusa rais wetu kwa vile unavyotaka mwenyewe. Kama tunataka tuende kwenye dibeti za matusi, tutafungulia Doto Magari mmoja tu atamalizana nao bila kuweka mtu mwingine. Doto Magari mmoja tu Kenya nzima watamtambua. Sasa ndugu zangu, tunawaomba sana ndugu zetu, nyinyi Kenya ni majirani zetu, tunawaheshimu, tunafanya na nyie kazi, tunaomba sana. Lakini nimewaza sana usiku nikasema, kwani hawa wana shida gani? Mmoja ameuliza akasema hivi, nyewe Watanzania sisi tunapiga kelele, tunasema, tunawatukana, mpo kimya, mna mpango gani? Mnataka kuturoga?
Nikagundua lipo tatizo kubwa sana la afya ya akili katika taifa letu.